Sasa bwana, kwenye ndoto nikasema hii ndoto lazima nishare na wewe.
Na ni uzuri kwa sababu mimi ni ndugu yako bwana.
Lakini Dingi akaniambia bwana, sasa unashare vipi na Maka? Na kati nyinyi kuna Watanzania wanawatazama kupitia Fresh TV.
TV udambu damu wa town.
Mimi nendeni kwenye udambudambu zungumza ile. Bwana mimi nililala bwana Maka.
Hebu nipe hiyo moja.
Ndoto ya saa 7 mchana.
Lini hiyo ilikuwa?
Jana nalala kwenye ndoto eti niko foleni hivi nimempeleka jirani yangu anaumwa jino hospitali.
Hospitali hapo.
Lakini wakati niko kwenye hospitali ndoto hiyo mara kidogo na ndoto mara kidogo naona gari.
Hiyo ni ndoto hiyo.
Naisoma pale kwenye plate number Miss Tanzania.
Nani huyo? Maana huyo Miss Tanzania wamepita wengi.
Sasa nikasema Miss Tanzania 2010, 2020, 2005 na 6, lakini nikasema ngoja nisishoboke, labda sio ambaye namjua.
21, 2006. Na ilikuwa aina gani hiyo gari?
Range sijui.
Kama ni Range hujakosea.
Sasa wakati niko kwenye ndoto nikasema hii ndoto gani ya mchana hii, ngoja nigeuke kifudifudi.
2006 hiyo. Nigeuka upande wa pili.
Nigeuke upande wa pili, labda ndoto hii itakuja. Lakini wakati nataka kugeuka kwenye gari bwana, nashuka mwanadada Wema na WHOZZU.
Nitakaa sawa.
Sasa najiuliza, hii ndoto mbona imekuja hivi?
Ndoto hii.
Huku hospitali hii hapa ya kikawaida, WHOZZU na Wema wamefuata nini?
Kuna nini hapa? Mbona hii kama ndoto ya kwako Modizo?
Sasa wakati niko kwenye ndoto naona WHOZZU amepokea simu. Bwana mama, wakati niko kwenye gari nashangaa tu mke wangu tumbo linamuuma, hapa nimeshuka kwenye gari ujauzito umefanyaje?
Muma.
Umeharibika. Mara kidogo nashtuka kwenye ndoto.
Habari nzito hiyo.
Ile kushtuka kwenye ndoto nikasema nikupigie sana Maka.
Nimeona miss call.
Piga sana, nikasema labda huku nilikuwa sina bando.
Nimeona miss call zako.
Nikasema huku Easter, hii ndoto mbona inaendana na kitu cha kweli?
Kwamba
Kwamba kweli mwanadada Wema alishika ujauzito.
kwa miaka mingi.
Juzi, miaka mingi wapi?
Yaani ni juzi hapa.
Hii ndoto nimeota jana saa 7 mchana.
Bwana, hii ni surprise Modizo hii.
Sasa nikaja baadaye nikampata Naris kwenye simu. Kaambia Naris bwana, mimi nimeota ndugu yangu, lakini ndoto inanitesa.
Inakutesa kwamba
Siwezi kumpigia WHOZZU kwa sababu WHOZZU toka tuzinguane Mtwara mpaka leo imekuwa mambo mengi.
imekuwa mambo mengi. Sasa hivi alipokelea hata mimi simu sasa hivi.
Umeona, akaniambia bwana, kabla huja nini bwana, njoo kazini bwana. Kuna nini? Bwana kwenye nani kulitokea WHOZZU anazungumza kwamba bwana ujauzito wa Wema umefanyaje?
Tuliweka sawa hiyo. Yeah. Umeharibika.
Nikasema ndoto niliyoota ni ya kweli. Kwa hiyo bwana mwana
Tusikitike kidogo, tusikitike kidogo. Tusikitike kiudambu udambu. Yaani unataka kuniambia ndoto yako imefanana na vitu vinavyotokea ukweli?
ikaenda mule mule kwamba Wema Sepetu ujauzito wake kutoka kwa kaka sasa WHOZZU, kwamba kweli kajitahidi jitihada za kutosha, kazunguka kwa wazee wakali wa vitongoji, kwa wataalamu wa mambo, mpaka kapata dawa ya kutia.
Kazi. Na kwanza tuseme kwanza hii saluti inamwendea WHOZZU.
WHOZZU kafanya kitu cha maana sana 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 sana.
Kuna watu wamehangaika naye yule. Yaani madam kahangaika sana.
Madamu nina imani hata akipata hii taarifa kutoka kwa vijana wake wa Fresh na ndoto niliyoota nilokuhadisia, atasema kweli sisi tunampenda.
Ile tunampenda, tunaendelea kumwombea mema.
Na hii inatupa picha sisi kwenye udambudambu kuona kwamba huenda Wema alikuwa hana tatizo.
Bali aliyokuwa nao.
Walikuwa wanashindwa kuna nini yani
Alafu si unajua madam ameanza nani muda.
muda madamu ameanza muda.
Ameanza muda madam.
Kwa hiyo madamu hamna asichokijua kwenye udambudambu.
Ndo nasema kwamba kwenye udambudambu huku.
Hakuna asichokijua. Sasa sijui WHOZZU alienda na gia gani
Unajua WHOZZU amepata pata ile miti ya moshi
ya miti shamba. Hapo nasikia jamaa anakula karanga yule.
sana na nani wanatumia sana WHOZZU.
Na ndio maana ikaenda hivi. Lakini sasa turudi pale, wananchi wanalalamika.
Lakini
Wananchi wanalalamika kubusiana busiana, kupakatana, yani wamekuwa kama watu wametoka la saba wameingia kwenye mahusiano.
wanalalamika nini? Lakini ili tumwambie madam, tumwambie madam.
Madam sawa, ni sawa mnapendana na WHOZZU, ni mapenzi yenu, hatuwezi kuwazuia, lakini kuna ndani na nje,
Ni mapenzi yenu, hatuwezi kuwaingilia. Media nayo ina mipaka yake, Instagram ina mipaka yake.
ina mipaka yake. Sasa juzi huko Mbezi huko baba kampiga maneno nusu amuue. Kisa nini?
Kwa sababu ya madam
Kakuta mwanae kamkumbatia mtoto wa jirani yake, wanasema mbona madamu Wema anafanya?
ndani yake. Sasa somuona sasa,
Kumbe wanajua kwamba ni kitu cha kawaida.
madam ni kioo cha jamii.
Alafu eti WHOZZU anasema oh, ile ilivuja wakati mamangu amekuja sijui nini.
WHOZZU naye sitaki kujitetea bwana.
WHOZZU atuchanganya. Alafu eti Wema kamsefu mama yake WHOZZU eti Asumani sijui Hasani.
Hiyo ndugu yangu mpya.
Kwamba eti WHOZZU mamake WHOZZU akimpigia Wema, oya niko hapo kwa WHOZZU, unasemaje?
Unasemaje? Mambo yanaendaje huko?
Kibenteli.
Hapo nikukumbushe tu. Kule bwana dada naye anapata tabu.
Wapi huko?
Kwani Whozu alikuwa amezaa na nani bana?
Na huyu nani huyu?
Embe linaitwaje Tunda?
Captain. Ah, Tunda.
Tunda. Tunda alikuwa yuko na yule mwimba singeli yule
Alafu nasikia sasa hivi ananenepa Tunda.
Si ndio nasema kwamba tabu inamkuta kule.
Anaenyeka.
Anainyeka kwa sababu ya mapenzi yao unayoyasema wewe.
Au kwa hiyo anaachia hizi clip sababu ya kupeleka ripoti?
Sasa ndio maana nakwambia kwamba kule anapata tabu. Nyimbo kila siku siku hizi anaimba na nyumbani kwao anasafiri kila siku kwenda Arusha.
Nani huyu Tunda?
Embe, embe.
Embe. Ah, sasa hivi baada ya kuachana na wakina Fido, nani sasa Fido?
Anasafiri. Mwimba nani?
Muimba nani Nini zinapigwa sana mtaani Mchiriku.
Nini zile nyimbo zile zinaitwaje? Mchiriku Itakuwa mnanda, mwimba mnanda.
Baada ya kuachana na mwimba Mchiriku, Mnanda yeye. Walipoachana sasa hivi uko single huyu
Sema yule nasikia ndugu yangu Bwana Young Dee.
Karudi.
Piga pasua. Arudiki yule.
Ah, kapitiliza.
Ndondo kapo.
Hatari sana. Lakini mimi yote tisa, kinachoniuma mimi kwa madam, kwanza sisi hapa kama Udambudambu kutoka Fresh TV Tanzania tunakupongeza kwa kuwa na Whozu.
Kwa madam. Tanzania. Madam ana roho nzuri sana kwa sababu anawapenda hadi mbwa.
Mtu na nusu
Madam anampenda hadi mbwa.
alitoaga dau.
Ndo nakwambia anampenda hadi mbwa.
Lakini madamu tukimfuata sasa hivi tukimwelezea tunataka kuwa hata marafiki tu, tuwe machawa tu kwamba sasa hivi udambudambu ni
Yaani si tuwe machawa wake. Udambu wa Maka na Modizo, sisi ndo machawa wa madam.
wa madamu Wema Sepenga, sisi wenyewe.
Yaani tumeamua kuanzia leo. Sio kwa yule ambaye mtoto alimsingizia sio yule.
Sio yule. Sisi tuko kwa sababu gani? Huyu katoa wengi.
Ndio tukae hapa na sisi. Maana wa madamu Sepetu kuanzia leo mimi na wewe.
Machawa wa Wema Sepetu. Hii ni nyota tumejipiga, hawezi kukataa.
Na kitukatalia.
Sasa ukitaka uone sisi ni watu wabadi,
Tukatalie.
wewe tukatalie. Wewe tukatalie.
Kuna vitu vyake tutavisema hapa.
Tunavo, lakini hatuwezi kuvisema kwa sababu tunamheshimu.
Mshimu na sisi machawa wake.
Lakini unahisi Whozu naye ukiangalia ni ukiachana na yote, unafikiri Whozu kwa hizi pigo anazoenda nazo hizi, akija kimchitu Wema Sepetu, tunasafirisha tunazika.
Tukimwangalia. Unakumbuka ile comment yake moja alisema mwenyewe kwamba ikitokea akachitiwa
Tunasafirisha tunazika.
Moshi aendi yule.
Lakini
Kwa hiyo ajipange. Maana ameamua kuingia kwenye maji marefu ya.
ila mahusiano yao yanaenda kaka.
Pale sasa hivi Whozu akiachia nyimbo ya moto
Hii hapa. Hii chibaba na chimama kumbe ilikuwaga muda, ila alipokuja Wema kuitamka tamka hii hapa.
imekuwa.
Mimi nashangaa juzi, Chibaba uko wapi? Nikataka kumtukana alonitumia message nikamwambia Chibaba nani?
Nimekwambiaje? Kawatoa nani imekuwa DC hapa?
Wengi
Sasa hivi wanaendesha magari, hawaendeshi magari.
wako hapa.
Wana nyumba, wana nyumba. Wengine wanamiliki redio.
Wanazo Wema Sepenga.
Wametolewa na nani?
Na angekuwa anaimba kwa sauti yake huyu.
Wewe. Huyu aliyomsingizia nani huyu?
Huyu ana mambo, ana mambo.
Sauti mbaya.
La sauti gani sasa?
Ana kama anapiga kelele.
Lakini yote tisa, lakini ukizungumza ni mtu akija tu hapa Bongo akisema nataka kuangalia wanawake gani wa Bongo wanaofuatiliwa sana, Wema Sepetu.
Yule. We, yule madam hatari.
Yaani hadi mafundi simu wakikukonektia internet, wakienda Google, Wema Sepetu.
Nimekwambiaje? Wanaanza kumtafuta yeye. Hivi huyu amefanya nini huyu?
Huyu ni dua. Alafu si baba yake si alikuwa kiongozi mzuri?
Wewe unajua unafuatilia sana mitandao.
Dua, huyu anapiga sana dua.
Anapiga dua huyu.
Dua huyu Wema.
Na nahisi ndo kamshauri.
Huyu apigipigi ruti kama
Amemshauri kipindi 40 ya mtoto.
unaona sasa hivi dua dua mara 40 ya mtoto, mara sijui 80, mara Maulidi Day tunao,
Tunao mara kutoa misaada kwenye Ramadhani.
mara misaada tunaona.
Ramadhani anatoaga misaada.
Kwa hiyo alivyokuwa naye kipindi kile kamwambukiza mambo mema mema, na anagonga madam.
Na Kiingereza alianza kukipatia pale. Nasema Kiingereza alianza kukipatia pale.
Na mimi kinachosababishaga nitoage hadi machozi leo kwenye udabudamu, wakimsingizia Wema.
Modizo usilie. Usilie Modizo. Mimi bwana nitaacha kipindi hichi, mimi nitaacha kutangaza hichi.
Basi wakimsingizia Wema, waache jamani, Kama ujauzito si wa kwake,
Unalia nini? Hawamsingizii bwana. Waache. Jamani, kama ujauzito wa madam unawauma, hebu mwacheni, afu utasababisha hata Whozu watalia.
waache jamani. Basi nimenyamaza.
Whozu watalia.
Madamu haya machozi yote nampenda mimi.
Kitambaa kiko wapi nikufute? Hebu nikufute. Jamani, kwenye udambu wa tauni amefikia kijana mpaka anatokwa na machozi kwa sababu anampenda madam.
Basi.
Na tumesema leo sisi ni macha.
Machawa, kwa nini Wabishi hajashika ujauzito wakati ujauzito umetoka?
Ameshika bwana. Ameshika. Wewe si umeota?
Nimeota na ndoto imeendana na ukweli.
Na ndo nasemaje? Ameshika.
Sasa tusitaki kuona kwamba huko ana uwezo au Mungu.
Wao Mungu.
Wao Mungu.
Wameanza kumsema naniu.
Wewe unafikiri pale wakati anampandisha jukwani pale juzi unafikiri aliongea nini? Basi basi. Basi tumalizie kipindi, tumalizie kipindi. Basi basi basi.
Unakumbuka jukwani pale?
Nakumbuka.
Mtu wangu. Wadau wa
Kwa ufupi tu, we mtazamaji wa Fresh TV Tanzania, sisi usituone kwamba kwa nini tunaumia.
TV Tanzania kwenye udambu udambu tunaumia sana madam. Mimi sitaki unikumbushe.
Mimi sitakukumbusha tena.
Na naomba tufunge kipindi. Sitaki tuendelee na kipindi tena.
Na kwa hisani yako, kwa hisani yako.
Na kwa hisani yako pia.
Na namshukuru kaka Whozu kunifuta aibu. Kila kukicha dada Wema alikuwa akipost natamani nipate mtoto. Mungu kambariki.
Whozu ni mkubwa.
Mwisho Mungu akasema nimekupa kwa muda nikuonyeshe mimi nani.
Whozu ni mkubwa.
Whozu ubarikiwe sana.
Tumshukuru sana.
Whozu ubarikiwe.
Mungu akubariki Whozu.
Na nina imani hiyo mitishamba unayotumia
Na tunda ulivyomtumia vizuri.
kila kitu kitaenda sawa.
Kabisa.
Mwanadada Wema Sepetu.
Atapata nyingine.
Dada Wema Sepetu.
Atapata nyingine.
Kaka Whozu atampa nyingine kaka Whozu.
Atapata nyingine.
Wewe ambaye
Upo karibu na sisi kwenye udambu udambu wa Fresh TV Tanzania.
uko karibu wa town, tukwambie ungana na sisi kwenye maombi haya ya kumwombea mwanadada Wema Sepetu aweze kushika ujauzito kwa mara nyingine, na usitoke.
Kuanzia madam mwingine tena itakuwa ya tatu.
Na usitoke.
Ya kwanza ilikuwa ya Kanumba.
Kwa hiyo mimi nikiwa nasema hapa unasema hapa hata nyingine.
Kabisa, amen.
Dada Wema Sepetu, kaka Whozu, madamu nani mwingine na yule nani.
Apate nyingine. Apate nyingine. Apate nyingine. Apate nyingine.
Endelea kutazama Fresh TV Tanzania, kusubscribe
Fresh TV Tanzania, usisahau kusubscribe na kugusa turn on hapo na kucomment kwenye Modizo Maka
pia kulike. Mimi naitwa na wewe kwa pamoja tunaitwa Machawa
wa